Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vya kupenda kwa ajili ya kujipatia masomo mbalimbali mazuri yenye kutufaa na yenye kutusaidia katika kila siku. Kwanza niwakumbushe ndugu zangu wapenzi watazamaji, tiba zote ni imani, tiba zote ni bahati. Inshallah taala Mwenyezi Mungu amejalia kupata elimu hizi na kuweza kuzitoa. Hivyo leo umebahatika kujifundisha somo moja, basi lisaidie na watu wengine, Mwenyezi Mungu atakukirimu elimu zingine. Ndio maana katika ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa akasema, iqra wa rabbukal akram, someni Mwenyezi Mungu ndio mkirimu. Kuamua wewe kupata leo elimu hii, basi Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amependa. Sasa leo kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi ya kichawi mwilini kwao, unahisi unaona mwenye kwenye kichwa cha mwili wako na vitu vinatembea, unalala unaota mambo haeleweki, mara umelishwa vitu, mara tumbo linajaa, mara hichi, kila jambo unalifanya unakuta linaenda tofauti, mwili mazako kwa kila dawa unaitumia basi haupati tiba. Basi inshallah taala kwa kupitia tiba hii leo utaweza kupata tiba ambayo kubwa zaidi katika maradhi yote ya kichawi katika mwili wako. Cha unatakiwa uchokifanya kwamba wewe unatakiwa utafute karatasi nyeupe na utaandika aya hizi ambazo nitakuelekeza hapa. Aya ya kwanza utaandika aya ina katika surati Bakara zile mbili za mwisho, inaanzia na amana rasulu. Inaanzia na neno hilo amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi, mpaka mwisho kabisa kule katika hizo aya. Lakini pili, unatakiwa uandike, ukishamaliza hapo unaandika wa ayati kursiyu wa ayati kursiyu. Utaandika na ayati kursiyu hadi mwisho. Ukishamaliza hapo utakuja kuandika aya hizi hapa tatu za mwisho katika surati Buruj. Inaanza wallahu min waraihim muhit bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Utaandika aya hizi inshallah taala, kisha utazoleka hizo katika maji yako vizuri. Utaweka kidogo na chumvi ya mawe punje hata 7 na altiti kidogo tu kabisa, alafu utatumia kunywa kutwa mara tatu na kupakaa katika mfumo kama wa kuoga kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atakujalia utaweza kupata. Lakini kama bado hujajiunga katika grupu langu la WhatsApp, basi tuma neno niunge kupitia namba ambazo hizi 0655955594. Inshallah taala utajiunga uweze. Lakini kama bado hujapata baadhi ya vitabu vyangu kwa njia ya mtandao, yani PDF render na vitu vingine Kariakoo vinapatikana kwa mtoro, inshallah taala basi utaweza kupata. Lakini vile vile ndani ya somo langu nilikusudia nifundishe hii namna kubatilisha uchawi na vitu vingine, ila nitatoa sadaka kidogo kwa ajili sadaka nyingine au faida kwa ajili ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani inshallah taala umefika na upo karibu. Tujitahidi tufunge, sio tukae na njaa. Kwa maana gani? Ramadhani na sharti, Ramadhani ina nguzo, Ramadhani vile ina suna, Ramadhani na vitu inabatilisha na vitu vingine inshallah taala. Lakini jambo kubwa katika jambo lolote unatakiwa ujue ni nia. Kila mmoja anatakiwa awe na nia jinsi gani ya kuweza kujua kwamba ili ya hii ya Ramadhani, na nia inatakiwa tulale nayo inshallah taala, unatakiwa utie nia. Kwa yule ambaye atasahau nia, wanachuoni wanasema kwamba mwenye kusahau nia na akalala hivyo hadi akampango ya asubuhi, basi ile siku ajizuie na kula, lakini vile vile hiyo siku atakuja ailipe. Kwa hiyo tujitahidi sana katika jambo la nia inshallah taala. Lakini wala imsaku min al-aqli wa sharabu, kujizuia na kunywa, kula, kwa na kutazama kwa mubashara, yani kwa kutamani jambo kama vile kula shamnani na kuingilia na vitu vingine. Na ataipata bahati mbaya akaingilia, basi mtu huyo atatakiwa atoe kafara ya kufunga siku 60, ama kulisha maskini 60 kila siku kibaba cha chakula kila maskini mmoja. Kwa hiyo tutajitahidi sana kufanya hii saumu iwe saumu yetu ni makuburi inshallah taala, amin ya rabbil alamin. Kwingine tutajitahidi kutafuta walimu wetu watatuelekeza zaidi, lakini inshallah taala somo langu laomba leo nilipanga tufundishane jinsi gani ya kuweza kubatilisha aina yote ya uchawi katika mwili wako. Umetupwa, kurogwa, umesababishwa na mashetani, umeachiwa mzigo wote katika mwili, basi tumia njia hiyo utaweza kufanikisha katika kutibu hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.